Sanaingia almaqsudi thani, sehemu ya pili au maksudi ya pili au nukta ya pili hiyo, liman naqra'u tarikh, ni kwa nani tusome historia. Liman naqra'u tarikh, ni kwa nani tusome historia. Anasema idhan, kwa hivyo ikiwa hali ndio hiyo tumeiona na kuishuhudia na vitabu hivyo tulivyoashiria mmeviona, mmevishuhudia. Sasa liman naqra, kwa nani tusome historia? Ikiwa hali ndio hiyo, liman naqra, nani tusome historia? Ni kwa nani tukasome historia wa tarehe yetu? Aljawabu, jawabu huwa ni jawabu ni hivi: idha kunta tastati'u an tabhatha fil asanidi, ikiwa wewe unajaribu kutafiti kwenye isnadi. Isnadi maanake silsila ya wale wasimuliaji, watumahisaha, na kufanyia uchunguzi wa kina, na kufanya uchunguzi. Tabhis maanake kufanya uchunguzi, kupima kwa kipimo chake cha kifani hiyo ya usul mustalah. Faqra lilimami Tabari, basi soma tarikh ya alimamu Tabari. Faqra lilimami Tabari, soma tarikh ya alimamu Tabari. Idha kunta tastati'u an tabhatha fil asanidi wa tumahisaha, ikiwa wewe unaweza kufanya utafiti kwenye isnadi na kufanya uchunguzi na kupima kwa umakini kujua isnadi hiyo, faqra lilimami Tabari, soma kitabu cha tarikh cha Imamu Tabari. Fahuwa al-umdatu binisbati lilladhina yaktubuna fi tarikh, kitabu hicho ni nguzo kubwa sana kwa mnasaba au kwa upande wale ambao wanaandika historia. Kitabu hicho ni kitabu nguzo sana lilimami at-Tabari. Wa in kunta la tastati'u an tumahisa al-asanida, na kama wewe huwezi kufanya uchunguzi ukapima zile isnadi na kuweza kujua usahihi wake, basi faqra, soma kitabu kifuatacho. Hapa soma hichi kile, ikiwa una uwezo wa kutafiti asanidi na kujua, unaweza ukaichunguza kitaalamu ukajua kwamba hii ndiyo isiyo, soma tarikh al-Imam Tabari. Fahuwa al-umdatu binisbati alladhina yaktubuna fi tarikhi, ni nguzo kwa upande wale ambao wanaandika historia. Wa in kunta la tastati'u an tumahhisa al-asanida, ikiwa huna uwezo wa kuichunguza isnadi, huna elimu hiyo, faqra, soma kitabu lilhafidh Ibn Kathir fi kitabihi Al-Bidaya wa Nihaya. Soma kitabu cha Al-Hafidh Ibn Kathir, kitabu chake amekiita Al-Bidaya wa Nihaya, soma kitabu hicho. Walilhafidh Adh-Dhahabi, na kitabu cha Al-Hafidh Adh-Dhahabi kimwacha huyo, fi kitabihi At-Tarikhul Islam, kitabu chake ameita Tarikhul Islam, historia ya Uislamu. Soma huko. Kama huwezi kuchunguza isnadi, basi chukua huko. Ni simple, na maana yeye amechukua zaidi kile ambacho hakina shubuhati kaweka. Watujadu baadhu alkutubi almufida fi tarikhi, na vinapatikana baadhi ya vitabu ambavyo ni toshelevu, vinatosheleza sana katika historia. Fi hadha albabi, katika mlango huu. Wa hiya mukhtasaratun, vitabu hivyo vimeandikwa kwa ufupi sana, walakinaha nafi'atun, lakini vina manufaa. Watujadu baadhi alkutubi almufida, inapatikana baadhi ya vitabu ambavyo ni vyenye faida, ni toshelevu mashallah, fi tarikh, katika historia, fi hadha albabi, katika mlango huu. Wa hiya mukhtasaratun, na vitabu hivi vimeletwa kwa ufupi, walakinaha nafi'atun, lakini vina manufaa. Mithlu, mfano marwiyatu Abi Mikhnafi fi tarikh Tabari, ni kitabu kinaitwa Marwiyatun, ni masimulizi ya Abu Mikhnafi fi tarikh Tabari li Dr. Yahya Ibrahim Al-Yahya, Dr. Yahya Ibrahim Al-Yahya. Pia kitabu Al-Khilafatu Ar-Rashida wa Dawlatu Al-Amawiyya min Fath al-Bari li Dr. Yahya Ibrahim Al-Yahya. Pia kitabu hicho mufid, japo ni mukhtasar. Kitabu kingine Tahqiqu mawaqifi sahaba fil fitan, kitabu amekitahqiqu, kufanya uhakiki wa misimamo ya maswahaba katika fitani, katika ile fitna, ni Dr. Muhammad Amahzun. Kitabu kingine Asrul Khilafa Rashida, kitabu kinazungumzia Asrul Khilafa Rashida, zama za uongozi ulikuwa rashida, ulikuwa sahihi wa kiutume, ni Dr. Akram Dhiya Al-Umari. Pia kitabu Al-Marwiyatun Khilafati Muawiya fi Tarikh Tabari li Khalid Al-Ghaith, Marwiyatun Khilafati Muawiya fi Tarikh Tabari, pia kitabu hicho unaweza kukiangalia. Na kipo kitabu kingine cha sita na mkitaja At-Tabaqatul Kubra Libni Sa'di, wa kitabun muhimun jiddan, wa huwa kitabun muhimun jiddan, kitabu hicho anasema ni muhimu sana. Haithu innal muallifa, katika hali ambayo, kwa hali ambayo mwandishi wa kitabu hichi yanqulu riwayatihi bil asanidi, anachukua riwaya zake kwa isnadi. At-Tabaqatul Kubra, kinaitwa At-Tabaqatu al-Kubra Libni Sa'di, wa kitabun muhimun jiddan, kitabu ambacho ni muhimu sana. Haithu innal muallifa, kwa hali ambayo mwandishi wa kitabu hichi yanqulu riwayatihi bil asanidi, riwaya zake zile anachukua kwa isnadi, achukui tu. Pia kitabu Tarikh Khalifat Ibn Khayyat wa kitabun mukhtasarun lakinahu muhtamun bil asanidi, kitabu kimeandikwa ufupi sana, lakini kitabu hichi muhtamun bil asanidi, kimejali sana isnadi. Tarikhul Madina libni Shabbah wa huwa aidan kitabu musnad, na kitabu kina isnadi hicho. Ahdathun wa ahadithun fitnatil harj, ahdathun wa ahadithu fitnatil harj li Dr. Abdul Aziz Dukhan. Pia kitabu hicho ni miongoni mwa vitabu ambavyo ni mukhtasar lakini mufida wa nafia. Kitabu Akhta'un yajibu an tusahhaha min at-tarikh, makosa ambayo ni wajibu tu yasahihishe katika historia, ni Dr. Jamal Abdul Hadi, cha Dr. Jamal Abdul Hadi wa Dr. Wafa Jum'a. Kitabu chake hicho pia ni miongoni mwa vitabu ambavyo tunaweza tukavisoma tukapata faida sana, ingawa ni kwa muktasari, lakini tunaweza tukafaidika sana na vitabu hivyo. Sasa anauliza swala, mimman nahdharu inda qiraati kutubi tarikh, ni kwa nani tuna tahadhari kubwa tunaposoma vitabu vya historia? Mimman nahdharu inda qiraati kutubi tarikh, ni kwa nani tuna tahadhari kubwa tunaposoma vitabu vya historia? Indama naqra'u sore mimma nahdharu, mambo yepi, sore mambo yepi tutahadhari, laisa mimman la mimma nahdharu inda qiraati kutubi tarikhi, ni yepi tutahadhari nayo tunaposoma vitabu vya historia. Anasema indama naqra'u kutuba tarikh, tunaposoma vitabu vya historia, nahdharu min, tutahadhari na haya yafuatayo. Moja, annamila ma ra'i almuallif, tusimili tukaelemea kwenye rai ya mtunzi. Tuangalie sana zile njia kubwa mbili ambazo tumezizungumza. Tusiende moja kwa moja tukachukua mawazo ya mwandishi wa kile kitabu. Kama hakuna isnadi ya kilichozungumzwa, basi turejee kwenye marejeo muhimu makuu ambayo ni Quran na Sunna juu ya kile ambacho kimezungumzwa. Kwa hivyo hilo ni swala la msingi tuliangalia sana anaposoma historia, tusielemee pamoja na maono ya yule mtunzi mwenyewe. Kwa hivyo indama naqra'u kutuba tarikh nahdhar min, tunaposoma vitabu vya historia tutahadhari na haya yafuatayo: annamila ma'a ra'i almuallif, kuelemea kwenye rai ya ule mtunzi wa hicho kitabu. Namba mbili, la budda an nandhura ila asli riwaya, lazima tuangalie ile riwaya asili yake wapi, la ila rai, si kwenda tu kwenye maono yake huyo mwandishi wa kitabu hicho. Tatu, anatawakha al-insafa inda al-qiraa, sana tukusudie kufanya uadilifu wa hali ya juu Tunaposoma hicho kitabu tuwe waadilifu, anatawakha, tukusudie zaidi kuwa waadilifu tunaposoma hivyo vitabu. Nne, an na'taqida, tuitakidi, wa nahnu naqra'u tarikh, hali ya kwa sisi tunasoma historia, lakini tuitakidi ya kwamba wa an na'taqida wa nahnu naqra tarikh ashabi rasulama amrayn ithnaini, tuitakidi hali ya kwa sisi tunasoma historia ya maswahaba Mtume salama amrayn ithnaini, tuitakidi mambo mawili makubwa. Swala la msingi sana leo, tuitakidi sana mambo mawili makubwa. Al-amru al-awwal, jambo la kwanza ambalo tuitakidi, an na'taqida, tuitakidi sote, anna ashaba nabii sallallahu alayhi wa alihi wasallama hum khairul bashari ba'da anbiya'illahi salawatullahi wa salamuhu alayhim. Tuitakidi ya kwamba masahaba wa Mtume Muhammad sallama wao ni binadamu waliokuwa bora zaidi kuliko binadamu wote baada ya manabii na mitume wa Allah, rehma na amani kwa wingi sana kwao. Tuitakidi hivyo, masahaba ni viumbe wa daraja ya pili baada ya manabii kwa ubora thamani. Wadhalika lianna Allah tabaraka wa taala madahum, kwa sababu Allah amewasifu wao ndani ya Qur'ani, wa nabii sallama kadhalika madahum, na mtume pia amewasifu wao. Kwa hiyo wewe kwa nini usio na itikadi hiyo? Wabayana fi akthara min hadithin, na amebainisha hadithi nyingi sana nyingi sana, annahum afdalul bashari baada anbiya ilahi sallallahu wa salamu alayhim, kwamba wao ni viumbe bora kuliko viumbe wote baada ya manabii wa Allah, rehma na amani kwa wingi sana manabii. Jambo la kwanza tuitakidi hivyo. Al-amru thani, jambo la pili, unaposoma historia tuwe nalo na tuitakidi. Nini maana tutakidi? Iliwe ndani ya moyo wako, ni akida hiyo, sio swala la kudhani na kusema itakidi sasa, wanalo katika itikadi yako. An na'lama anna ashaba rasulillahi sallallahu alayhi wasallam ghairu ma'sumin, kwamba masahaba Mtume salama si masumin. Nukta hizi mbili ukishindwa kuwa na itikadi nazo sahihi, wewe tutakutoa, hauko sahihi katika itikadi ya Uislamu, una kasoro kubwa katika itikadi. Ukianza kuwa na chembe mbaya juu ya maswahaba na kuwateremsha daraja ambayo sio yake maswahaba, utakuwa kidogo na kasoro katika itikadi yako. Jambo la pili, itakidi kwamba annalama anna ashaba rasul sallama ghairu ma'sumina, wao si maasum. Naam, nahnu na'taqidu al-ismata fi ijma'ihim, lakini sisi tunaitakidi isma ni kwa ijmaa yao, ile ijmaa yao sawa, lakini mmoja mmoja ghairu masumin. Lianna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam akhbarana, Mtume Muhammad sallallahu ametueleza anna hadhihi al-umma, kwamba umma huu la tajtamiu ala dhalalatin, hawakusanyiki katika jambo la upotovu. Hadithi ni sahihi hiyo. Kwa hivyo ijmaa yao ya jambo kubaliana maswahaba, basi tunaichukua kama ni masumu kwa wote, lakini mmoja mmoja fahum masumuna fi min an yajtamiu ay ala dalala, kwamba wao wamehifadhiwa kukusanyika katika jambo la upotovu, hapo wamehifadhiwa. Walakinnahum kaafradin, lakini wao kama mtu mmoja mmoja, ghairu masumina, waja kwa si masumina hao. Fal ismatu li anbiya illahi wa malaikati, isma ni kwa manabii wa mtume na malaika wake. Ama ghairu al-anbiya wal malaika, ama si kwa manabii na malaika, fala natakidu ismata ahadin, hatutakidi isma kwamba hana makosa katika yote ile. Wa nahnu fi kitabina hadha, na sisi katika kitabu chetu hichi, nas'a jahidina, tunakwenda mbio tukipambana sana, ila tafriki baina alhaqaiqi waraqaiqi, tunakwenda sisi kutofautisha baina alhaqaiqi waraqaiqi, baina ya mambo yaliyokuwa sahihi na yasiyokuwa sahihi. Ndio jitihada yetu sisi hiyo. Fahubbuna li ashabi nabii sallama, penzi letu sisi kwa Mtume Muhammad sallama, lam walan Yakuna abadan sababan litams alhaqaiq wa ighfaliha. Penzi letu sisi kwa maswahaba, fahubbuna li ashabi nabii sallama, penzi letu sisi kwa maswahaba Mtume Muhammad sallama, lam haikuwa, walan na haitokuwa, lam yakun walan yakuna, kwa lam walan yakuna, haikuwa na haitokuwa, abadan milele, sababan ndio sababu, litamsi alhaqaiqi, kuikataa kuifuta haki au kweli, wa ighfalia, na kughafilika nayo. Kumpenda mtu sio sababu ya kumpa daraja isiyokuwa yake. Kumpenda mtu usimsingizie, ima jambo zuri ambalo lilikuwa limekiuka katika hali yake au baya. Penzi lako kaa kwenye uadilifu. Umempenda basi kaa kwenye uadilifu. Wala nara aiban fi dhalika, hatuoni haya kwa hilo, tuko wazi kabisa. Mapenzi yetu sisi kwa maswahaba hayapelekei sisi tukafanya jambo lilokuwa silo kwao au kuwasingizia jambo silo la, tuko katika mstari. Baada istisharatina man nathiq bihi, baada ya kushauriana kwetu sisi na yule ambaye sisi tunamkubali tunamwamini, min ulama, ila katika maulama wetu wa mashaikh na mashaikh wetu. Tumefika hapo. Aqulu, anasema mimi sasa nasema, la nara aiban, hatuoni aibu yoyote, fil khawdi fi hadha almawdu'i ala itlaqihi, kuzama kweli kweli katika maudhui kwa ujumla wake. Bal aib fi an yakhuda al-insanu bijahlin au su' niyatin au huma ma, amma kasoro ni kwamba binadamu kuzama kwa undani, bijahlin, kwa ujinga, au bisui niyatin, au kwa nia mbaya. Kwa sababu kuna uwezekano mwingine mtu akafanya ile kwa sababu hajui, na mwingine anafanya kwa nia mbaya, kama tulivyoona nia yake mbaya ni kuharibu na kutengeneza njia anaipenda yeye, na mwingine ndio hajui, anasema hajui, au huma ma, au yote kwa pamoja, ujinga na nia mbaya. Amma idha kana alkhawdu biilmin wa adlin, ama ikiwa kule kuzama kwenyewe katika jambo hili na kulielezea ni kwa ujuzi na kwa uadilifu wa hali ya juu, wa insafin, adlin wa insafin, na kwa usawa unavyotakiwa kuwe uwe, wa taqwa, na kwa ucha Mungu. Falladhi dhahara li annahu la mania minhu, ambalo kwangu mimi nimedhihiri kwamba kwa nia hiyo basi hilo hakuna kizuizi. La mania minhu, kwa jambo hilo hakuna kizuizi. Mtu anafanya, anazama kweli kweli katika kuelezea mambo haya, lakini kwa elimu ni mjuzi na mwadilifu na yuko katika usahihi, kwa usahihi wa hali ya juu na ucha Mungu, anamwogopa Mola wake mtukufu. Falladhi dhahara li, kwa lile ambalo limedhihiri kwangu mimi, annahu la maana minhu, kwa hivi hakuna ubaya, si aibu, ni sahihi kabisa. Inshallah taala tufike hapa leo, darasa moja muhimu sana, hasa katika zama hizi kwa Muislamu kuweza kuelewa ili awe sawa kwa anachokiamini anachokitenda, asiweze kuyumbishwa. Aqulu qawli hadha astaghfirullah li wa lakum, in ahsantu famin Allahi tabaraka wa taala wa in asatu famin nafsi. Iwapo nimefanya ndivyo basi ni taufiki yake Allah tabaraka wa taala, na kama nimekosea basi kile ambacho nimekosea ni udhaifu wa nafsi yangu, kiachwe kama kilivyo.